Haleluya.
Kwa kunipigania kuanzia siku ya ambayo niliamua kubatizwa kwamba nitaviacha vyote na kumtumikia Mungu. Maana pasipo yeye katika siku ya wokovu wangu nadhani mpaka leo nisingeweza kustahimili na kuwepo mahali hapa.
Umesikia mambo hayo? Yaani hakuna jambo kubwa kama wokovu. Amina.
Maana wakati unaamua kusema na viacha vyote na kumtumikia Mungu, yako majaribu mbalimbali ambao unaenda kukutana nayo. Viko vikwazo tofauti tofauti ambavyo unakutana navyo, ikiwemo marafiki wa karibu watakushauri ya kwamba je, kweli unaweza kuokoka ni nini?
Ndio. Ndio.
Yaani yako majaribu ambayo kwenye kuokoka watu wengi ukimwambia umeokoka, ina maana kweli uoneshe ule msisitizo wako kweli umempokea Yesu. Ukiokoka ukiwa kijana kama mimi, ukisema kwamba nimeokoka, viko vikwazo vingi ambavyo unakutana navyo.
Ndio. Ndio.
Ukitarajia katika sehemu mbalimbali, mimi ni fundi ambaye nimejiajiri, ukitarajia katika sehemu mbalimbali unatembea uko katika makazi tofauti tofauti, kama usipokuwa na Mungu unakutana, kwa sababu unakutana na shetani live ukiwa duniani. Kwa hiyo kama hauna ile roho wa Mungu kweli unamkwaza Mungu.
Ndio.
Kwa mimi na kuna somo hapa ambalo Timotheo 2 mstari wa 11 ambalo linasema ni
Ndio. Timotheo wa pili sura ngapi? Timotheo wa pili sura ile ya pili mstari wa 11.
11 11 anasema ni neno la kuaminiwa, kwa maana kama tukifa pamoja naye tutaishi pamoja na yeye.
Ndio. Neno la kuaminiwa. Ndio. Naam.
Maana kwa mimi tafakari yangu inasema hivi, siku ambayo niliamua kusema nimeokoka kwa ajili ya kwenda kumtumikia Mungu, maana niliamua kufa pamoja naye,
Ndio. Amen.
nitaendelea kumtumikia yeye pasipokuwa na uoga wowote.
Amen. Uoga dhambi.
Amina. Maana nakumbuka hata kipindi cha nyuma kabla, wakati bado nilikuwa sijapata neema ya wokovu, lakini nilikuwa kuna kanisa moja nilikuwa nikienda kuabudu. Ilikuwa kwangu ni shida sana kusimama mbele na
Kuongea.
kujielezea au hata kupiga makofi kumtukuza Mungu, kwangu ilikuwa ni tatizo. Lakini baada ya kufika kwa mchungaji Boniface, hakika akanikochi yani na kunifundisha na kuyaona matunda pale.
Ndio jamani.
Mpaka sasa hivi naweza nikasimama hapo nikapiga makofi nikaabudu neno la Mungu, maana si kwa akili zangu, bali yeye ambaye ameweza kuniokoa kutoka katika nikiwa mtu wa duniani mpaka sasa hivi nipo kwake yeye kwa ajili ya kuendelea kumtumikia.
Amen. Amen. Amina, amina.
Kwa mimi namshukuru Mungu kwa hilo. Kuanzia yani nashindwa hata kufikiri, Mungu amenitoa mbali sana.
Amekutoa mbali.
Maana nikijielezea, yani nikisema nianze kumuelezea sitaweza kummaliza leo. Na pia naendelea kumwomba Mungu aendelee kunitia nguvu, maana kwa akili zangu peke yangu sitaweza. Isipokuwa yeye alioniokoa anajua amenitoa wapi.
Amina.
Namshukuru Mungu kwa hilo.
Amen.
Kwa sehemu nyingine nitamtolea Bwana sehemu yangu ya shukrani Jumapili.
Ndio. Amina, amina. Acha tuombe. Bwana Yesu, ni kweli Thomas umemtoa duniani kwenye ulimwengu uliojaa uovu. Hakika alipokukimbilia alijua wewe ni msaada ulio sahihi. Uliyageuza maisha yake hata sasa, ndio maana anasimama akikumbuka tarehe, siku, mwezi na mwaka. Na hivyo endelea kumtetea, endelea kumsimamisha. Najua yako mawimbi, najua uko upepo unaovuma kwa kasi kubwa ambao unataka kuangusha miti mikubwa na midogo, lakini mpe kumkinga hata apate kuinuka na kwenda mbele. Umeweka nini ndani mwake? Ichochee karama iliyoko ndani na umshindie apate kushinda na zaidi ya kushinda. Tazama, amejitoa kwa namna nyingi, nguvu zake mahali hapa kuweka kazi hii ambayo hata leo tunaweza kuzungumza tukiwa tumefunikwa hapa, ni sehemu ya yeye. Na hivyo mbariki na kumzidisha katika jina la Yesu, amen.
Barikiwe sana. Amen. Haya. Karibu Haruni.